Bora, Star TV brightest your day.
Okay, mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na baada ya kusikiliza wasifu wa Injili, na mimi unaendelea kubarikiwa na kipindi kizuri kabisa cha Amka Tumsifu Mungu, na tunakuletea package nyingi ili usije ukasema siku moja kwamba mimi sikusikia neno la Mungu, mimi siyajui maneno ya Mungu. Utakuwa unadanganya. Hivyo basi tuendelee na kipindi kizuri kabisa cha Amka Tumsifu Mungu, na sasa hivi tayari nipo na mgeni mwingine tena ambaye tayari amekwisha kufika ndani ili tuweze na kuendelea kulisukuma gurudumu hili la Amka Tumsifu Mungu. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Nimkaribishe mama yangu hapa aweze kujitambulisha alafu tuweze kuendelea. Karibu mama.
Asante.
Umependeza.
Asante, nashukuru.
Nimependa kilemba chako.
Nitakutafutia nikuletee.
Asante, nitafurahi kwa kweli maana. Basi karibu jitambulishe alafu tuweze kuendelea.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Monica Mbaraka. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Wow.
Ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili.
Wow. Wapi?
Niko Sirari, lakini nahubiri Injili kwa watu wote na ulimwenguni pote, kwa sababu ndio wito Bwana alioniitia.
Wow, hongera. Unaonekana bado una nguvu, bado kijana. Siri ni nini sasa? Unafanya mazoezi kila ukiamka asubuhi au tunakula vizuri au ndo Bwana anazidi kututunza?
La kwanza ni Bwana anazidi kunitunza na kunifanya upya. Ninamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Mazoezi vizuri, mazoezi kidogo, lakini pia lishe bora nayo ni ya muhimu.
Wow, kwa hiyo Mama Monica wewe ni mchungaji.
Ndio.
Wow, umeanza lini sasa kazi yako ya uchungaji?
Kazi ya Mungu nilianza toka mwaka 1981.
Mtazamaji, ulikuwa na miaka mingapi? Tuendelee.
Ndio nilipookoka, kwa sababu niliokoka mwaka 1981. Na nilipookoka tu Mungu akaniita, nikaanza kuhubiri, nazunguka, nahubiri masokoni, nahubiri maeneo mbalimbali na mialiko mbalimbali pia.
Okay. Lakini mama, toka mwaka ule mpaka hivi sasa ni muda mrefu sana, ni miaka mingi. Vipi sasa unaisemeaje hii kwa watumishi wa Mungu baadhi ambao wanaitumia Injili kama sehemu yao ya kuweza kujipatia kipato? Yaani sasa hivi Injili limekuwa kama biashara. Unazungumziaje kitu kama hiki?
Kwa kweli ninachoweza kuzungumzia, Injili sio biashara. Na niombe wasiitumie kama biashara. Kwa sababu pia ukilinganisha na mada au message ambayo Mungu amenipa, ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu au kwa mwanadamu. Tumepewa wokovu bure. Mungu ametupa mwokozi bure. Ukisoma katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Yes.
Kwa hiyo Mungu ametupa wanadamu zawadi bure ya wokovu.
Ndio.
Ndio maana Yesu alipokuja kutuokoa sisi wanadamu, aliacha vipawa. Na katika Mathayo Biblia inasema kwamba tumepewa bure, tutoe bure.
Bure.
Kwa hiyo niombe wasifanye Injili kama biashara.
Okay.
Hapana.
Okay.
Ndiyo.
Wow. Okay, mtazamaji, endelea kufuatana na mimi na nikwambie tu nambari ya simu inapita hapo chini ya televisheni yako. Chukua simu yako, nitumie ujumbe mfupi wa maandishi na mimi bila hiana nitausoma hapa. Na mada yetu inasema zawadi ya Mungu kwa wanadamu, na tayari mama ameshaanza kutugusia, tunaanza kupata ile ladha na vile vionjo. Hivyo basi nikusii usitoke, ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu. Leo tutakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na hii mada yetu, hivyo basi usitoke. Mama, tuanze kwanza na neno zawadi. Zawadi ni nini?
Zawadi, kwa mfano, zawadi ni kitu ambacho mtu anapewa bila kutegemea.
Okay.
Lakini pia zawadi inaonyesha tendo la upendo.
Okay.
Kwa mfano nikachukua kitu nikakupatia.
Yeah. Ukanipa.
Yaani hiyo inaashiria kabisa umo moyoni mwangu.
Oh.
Ninakuthamini, ninakujali, ninakupenda.
Yes. Wow.
Ndiyo.
Hiyo ndio maana ya zawadi. Vipi sasa na nini maana ya mwanadamu? Unajua mwingine labda anajua Kuna wengine wanasema sijui waja, wengine wanasema sijui nini. Hasa nini maana kamili na halisi ya wanadamu?
Mwanadamu, naweza kuzungumza mwanadamu ni mtu. Yaani si unajua ni lugha tu. Mwingine atasema binadamu, mwingine atasema mtu yule, kitu kama hicho.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu.
Yes.
Ukiangalia katika viumbe vyote ambavyo Mungu alivitengeneza, kwanza mwanadamu, vitu vingine Mungu alikuwa anatamka vinatokea.
Yes.
Anasema iwepo miti, inakuwepo.
Inatokea.
Wawepo wanyama, wanatokea. Lakini ilipofika kwa mtu, kwa sababu ni wa thamani, Biblia inasema kwamba Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, waende wakatawale.
Yes.
Ndio maana mwanadamu sasa alipoumbwa akaumbwa, Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akatengeneza. Halafu akafanya kitendo ambacho hajakifanya kwa mnyama yeyote, akampulizia pumzi ya uhai.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu akawa nafsi hai, akampa na akili, akampa na ufahamu kuliko tembo, kuliko simba.
Ndio.
Kwa hiyo ufahamu wa mwanadamu uko katika viwango vya juu. Kwa hiyo ni mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu.
Yeah. Okay, wow. Sasa ni zipi hizo zawadi ambazo umesema zawadi ya Mungu kwa wanadamu? Unaweza ukatuelezea sasa hizo zawadi za Mungu kwa wanadamu ni zipi, ni zipi ambazo tumeweza kupewa na huyu Yesu ili tuweze kuzifahamu? Kuna wengine tupo hapa duniani labda baadhi yao, lakini hawazijui hizo zawadi ambazo Mungu ameweza kuwapea.
Ndiyo, asante. Kwanza Mungu ametoa zawadi nyingi sana.
Yes.
Ukiangalia katika habari ya uumbaji, Mungu alianza na matengenezo, matayarisho kwanza. Akatayarisha mahitaji yote ya mwanadamu.
Yes.
Kaweka madini kwenye ardhi kwa ajili ya mwanadamu. Katengeneza chakula, katengeneza wanyama, yani akafanya kila kitu.
Yes.
Lakini zawadi ambayo nataka nisimame nayo kuizungumzia leo ni ile zawadi ambayo inapita zawadi zote.
Yes.
Na zawadi hiyo ni Yesu Kristo.
Wow.
Ametolewa kama zawadi kuja duniani kutukomboa wanadamu.
Ndio.
Ndio maana maandiko yakasema tumepewa mtoto mwanaume, Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Kwa nini Mungu atoe mwanae? Kwa sababu wanadamu tulikuwa tumepotea, hatukuweza kujiokoa tena.
Yes.
Shetani alikuwa amewateka na mpaka sasa ameteka baadhi ya watu, bado wanamtumikia kwa njia moja ama nyingine.
Yeah.
Ijapokuwa ukiuliza nani anampenda shetani, kila mtu ataruka.
Ah. Ndio.
Kila mtu atakataa.
Yes.
Lakini Mungu ametupa mwokozi atutoe mahali ambapo sisi tulikuwa tumekwama, au mahali ambapo sisi tumekwama wanadamu.
Yes.
Unaona? Ndio maana Yesu akaja. Na ukitaka kujua kwamba hii zawadi ni ya pekee sana, kuna sikukuu nyingi sana duniani, lakini sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu haijawahi kuchuja.
Okay.
Kila mwaka ni mpya.
Wow.
Kwa sababu katika Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka wa 14 pale, Biblia inatueleza kwamba malaika wanashuhudia, wanahubiri, wanasema leo katika mji wa Daudi, Bethlehem, amezaliwa kwa ajili yenu.
Yes.
Mwokozi ndiye Kristo. Kwa sasa amekuja Kristo kuwa mwokozi na akazaliwa Bethlehem. Neno Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate.
Yes.
Yesu akaja awe mkate wa uzima, mkate wa kiroho.
Ndio.
Ndio maana tukikubali hii zawadi, tukampokea kila mmoja kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila mtu binafsi, kwa sababu kumbuka swala la zawadi ni swala la mtu binafsi.
Yes.
Unaona eh? Na swala la zawadi mtu anaweza akapewa akaamua kuikubali au kuikataa au asikubali.
Ah, sikubali, yeah.
Unaona? Na ndivyo hivyo Mungu amemtoa Yesu. Kwa hiyo sasa Yesu amekuja, kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, na Mungu akaacha uhuru apokee zawadi apate uzima. Maana Yesu ni uzima, Yesu ni mkate wa uzima. Unaona? Ndio maana Tunapokuwa tunakula neno la Mungu au tunapohubiriwa, tunapofundishwa Injili, basi Mungu anatupa ufahamu wa kumjua yeye.
Okay.
Ndiyo.
Wow, kwa hiyo ndio zawadi ambayo tumepewa.
Zawadi tumepewa. Yaani tumepewa zawadi hai.
Yes.
Yesu ni hai. Yesu ni uzima. Oh, nampenda Yesu.
Hallelujah.
Ndiyo, kwa sababu Yesu ukimchukua kwenye mkate, yeye ni mkate wa uzima.
Wow.
Ukimchukua kwenye mti, yeye ni mti wa uzima. Ukimchukua kwenye maji, yeye ni maji yaliyo hai.
Hai kabisa.
Unaona eh? Ukimchukua kwenye mawe, kwenye nini, yeye ni mwamba imara, usiotikisika.
imara, Wow. Yes.
Halafu huyu Yesu alipokuja, Biblia anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na ndio maana kwenye mabega ya Yesu alistahimili kubeba au anabeba matatizo ya kila mwanadamu anayemwendea. Uje kwa Yesu na magonjwa, anayaondoa.
Ndio.
Uje kwa Yesu na dhambi, anaziondoa. Uje kwa Yesu leo kuna magonjwa yasiyokuwa na tiba.
Ndio.
Ambayo yanashindikana kabisa hospitalini.
Yeah.
Kwa mfano ugonjwa wa dhambi. Ugonjwa wa dhambi hauna chanjo.
Yes.
Hauna sindano.
Ndio.
Hauna vidonge. Kwa hiyo lakini kwa Yesu unatibika. Ndio unamsikia mtu anasema jamani, mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Amepokea zawadi. Yesu ameingia, amekomesha chemichemi za dhambi zote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tumepewa, na ndio maana sasa hivi tuko mwisho wa mwaka. Tunakwenda kukumbuka sherehe hiyo, si haiko muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Ijapokuwa kuna watu wanapata shida, mwingine anakuambia Yesu hakuzaliwa tarehe hiyo. Mimi ninachosema ni hiki. Au alizaliwa tarehe hiyo, au hakuzaliwa tarehe hiyo, tunachojua Yesu alizaliwa.
Yes.
Alikuja duniani. Na ndio maana kati ya sherehe zote naweza kusema hii sherehe inasherehekewa na kila mtu. Hata asiyeenda kanisani Atajitutumua chinje hata kwa kuku.
kabisa.
Maana ni kitendo cha furaha kwa wanadamu.
Ndio.
Kilio kwa mifugo. Maana inamwaga damu. Kila mtu aonyeshe tu kwamba anafurahia ujio wa Yesu duniani.
Yes.
Ndio.
Wow. Zawadi nyingine sasa mama tulizopewa.
Zawadi nyingine tulizopewa, tumepewa karama za rohoni.
Yes.
Vipawa vya kiroho. Nashukuru kwa swali lako zuri ambalo umeuliza ukasema, je, hawa wanaotumia Injili kufanya kama biashara. Biblia inatueleza kwamba Yesu alipopaa juu aliteka mateka.
Ndiyo.
Akatupa wanadamu vipawa. Na vipawa vya kiroho tumepewa bure. Unaona? Ndio maana hapa mimi ni mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wengine, naihubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo.
Yes.
Naombea watu bure. Nahubiri watu bure. Nashauri watu bure. Siombei kwa mafuta. Siombei kwa chumvi. Siombei sijui kwa maji na vitu gani na fedha, kwamba toa pesa halafu ni kuombea. Hapana. Kwa sababu Mungu amekuja ili atupe uzima. Biblia inasema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo uzima tunaupata mtu unapokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata kwanza uzima wa kiroho.
Ndio.
Ndio maana Yesu akasema atakaye nila mimi ataishi milele.
Ndio.
Unaona? Ukisha kuokoka unakuwa na uhakika wa 100% kuona ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Unajua leo watu watakwambia mimi naenda mbinguni, kila mtu anasema naenda mbinguni, naenda mbinguni. Sawa, mbinguni hatuingii kiholela.
Yes.
Kwa sababu mbinguni hakuna dhambi. Sasa kwa sababu hakuna dhambi, mtu kama anafanya dhambi hawezi kusema kwamba anataka kwenda mbinguni. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Yes.
Na kama Mungu ni mtakatifu, lazima na sisi tukubali kuwa watakatifu.
Kwa hiyo Kristo akatuachia vipawa, na hivi vipawa ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo, na hivi vipawa ni kwa sababu ya kuhubiri na watu wengine.
Mm. Ndiyo. Yes.
Ndio maana ninatoa wito kwamba katika sikukuu hii, mwisho wa mwaka huu, kila mmoja afikirie kupokea zawadi hii, afikirie kumpokea Yesu amuokoe binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Mbinguni hatuwezi kwenda Mr. and Mrs. kwamba twende au twende mtoto wangu nikubebe mgongoni.
Oh. Eh.
Hapana.
Eh.
Mbinguni kila mtu anakwenda peke yake.
Mm. Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo Yesu akatuletea zawadi. Nimekuambia ametangulia mmoja kutayarisha mahitaji yote ya mwanadamu.
Mm.
Hiyo ni zawadi.
Mm.
Leo watu tunaishi tunafurahia uumbaji wa Mungu, tunakula kwa sababu Mungu alitengeneza, tunakunywa kwa sababu Mungu alitengeneza maji.
Mm. Mm. Mhm.
Asingetengeneza ina maana tusingevipata.
Yes.
Kwa hiyo akatoa zawadi, akatayarisha mahitaji yote tukayapata wanadamu.
Mm.
Lakini ikaja zawadi nyingine ambayo sasa ni Yesu ambaye ni topu.
Mm.
Maana sasa yeye hawezi kusahaulika kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Na uzima. Mm.
Unaona? Hayo akatoa hiyo zawadi, lakini pia ametoa zawadi ya hizi karama na vipawa ambavyo sasa inatakiwa tuwasaidie watu bure.
Mm. Yes.
Na mimi huwa nashangaa, naangalia mpaka kwenye vyombo vya habari, naangalia unakuta mtu leteni fedha nitakuombea.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yaani kila tatizo linapangiwa kiwango chake.
Mm.
Wakati Biblia haijazungumza hayo.
Yes.
Unaona eh?
Mm.
Yaani Biblia haijatuelekeza hayo.
Mm.
Wala leteni ninauza mafuta ya upako. Mafuta ya upako jamani yanatoka wapi?
Mm.
Mafuta ya kweli ambayo Yesu ametuachia ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Mtu ukiwa na anointing, ule upako wa kimungu, ndio sasa yale maandiko yanatimia, akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapewa vipawa vya kiroho.
Mhm. Mm.
Ndio maana leo nikikutana mwenye pepo na muombea, pepo zinatoka.
Okay. Mm.
Bure bila kulipia pesa chochote.
Kabisa. Chochote. Mm.
Kwa sababu wengine kwanza ni maskini. Yesu, unajua Mungu ni wa upendo.
Ndiyo.
Alijua wengine hawatapata hiyo fedha, alijua wengine hawatapata huo uwezo kwamba sasa aende anunue uzima wa Mungu.
Mhm. Ndiyo.
Hapana, uzima wa Mungu unatolewa bure.
Bure. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio maana hivyo vipawa ambavyo Mungu ametupa ni vya ajabu sana.
Wow.
Unaona?
Mm.
Lakini bado Mungu ametoa zawadi kwamba mtu akikubali kumpokea Yesu, akakubali kumfata Yesu, bado kuna uzima wa milele.
Mm. Mm. Mm.
Bado kuna mbingu mpya na nchi mpya.
Ndiyo.
Unaona eh? Kwa sababu dunia hii imeharibika.
Mm. Ndiyo.
Kuna watu wanakuwa na mawazo tofauti tofauti. Mwingine anasema unajua hakuna cha mbinguni, tutatawala hapa hapa duniani. Hayo ni mawazo kutokuijua kweli.
Mm.
Unaona? Lakini baada ya mambo yote, najua Mungu atanipa neema siku zingine, nitaanza kufundisha masomo ya siku za mwisho.
Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu tunajua baada ya mambo yote, Biblia inasema kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo ndani yake hakuna mauaji, hakuna wazinzi, hakuna baa.
Na nchi mpya. Mm. Ndiyo. Mm.
Unaona eh?
Ndiyo.
Hakuna magonjwa.
Mm.
Hii dunia imejaa magonjwa ya kutisha, imejaa tabu, imejaa shida.
Mm. Mm.
Leo watu wanaishi wana shida, watu wanaishi mpaka wengine wamekopa mpaka, yani kwa sababu ya shida za dunia hii anakopa mpaka nikawa nasikia mpaka kuna mikopo inaitwa kausha damu.
Mm. Eh, ah, se balaa. Mm.
Aise, ndoa zinavunjika kwa sababu ya mikopo.
Mm.
Mama anaenda kukopa, anaweka rehani nyumba, baba hajui.
Mm. Mm.
Baba anaenda kukopa, mama hajui.
Mm.
Kulipa anashindwa. Mwisho wa yote nyumba inauzwa, familia inabaki inalia, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wenye shida.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini jawabu na suluhisho peke yake ni Yesu Kristo.
Mm, wow, amen.
Ndiyo.
Sasa mama, kuna tunapozungumzia zawadi ya Mungu kwa wanadamu, kuna baadhi ya watu hapa ambao wenyewe wanaamini kwamba zawadi ambazo Mungu ameweza kutupatia, ameweza kuwapatia wanadamu sisi hapa katika ulimwengu huu, labda ndio ile labda majumba, magari na nini.
Ndiyo. Mm.
Ndio maana tukiangalia mafundisho mengi sasa hivi, ukienda kwa mchungaji fulani, ukienda kwa mchungaji fulani, baadhi ya wachungaji ni ile pokea gari, pokea nyumba, sijui pokea nini.
Mm-hmm.
Hasa vipi mama, wewe kwa upande wako, wewe kama mchungaji, je, zawadi ndizo hizo pekee ambazo Wachungaji wengi, baadhi ya wachungaji wengi na mafundisho mengi yamebase katika upande huo kwamba Mungu ametuumba bwana sisi tuwe matajiri.
Mm-hmm.
Ni kweli Mungu amependa sisi tuwe matajiri, kwa sababu bila kuwa tajiri huwezi kumtolea, huwezi kufanya vitu vingine vya kimungu na huduma nyingine.
Ndio.
Lakini sasa kuna ile ya miujiza tu, yani mtu anataka tu akae hapo hela zimemiminika, akae hapo pokea ndoa, akae hapo si pokea nini.
Ndio.
Mama wewe unaizungumziaje?
Mimi naweza kuzungumzia kwamba hakuna zawadi hewa. Hakuna baraka hewa.
Ndio.
Unaona? Biblia imeweka mambo yote bayana. Imeweka wazi. Ni kweli katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 anasema kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa tunapomfuata, kwanza kumbuka kuna mambo mengi, unapomfuata Mungu unapata baraka.
Ndio.
Na mtu anapomfuata shetani anapata matatizo mengi ya kutosha. Kwa hiyo sasa hiyo nizungumzie hiyo point, nizungumzie hivi. Ni kweli Mungu anataka tufanikiwe.
Ndio.
Kuwa na nyumba sio dhambi, kuwa tajiri sio dhambi, kuwa na magari sio dhambi, ili mradi yawe ya kihalali.
Okay.
Lakini pia mtu afanye kazi. Huwezi ukakaa ukaamka umenyosha miguu asubuhi au uanze kuniambia nipokee gari, naanza kulidaka. Ninadaka hewa. Nadaka hewa. Unaona?
Mama, kuna ile naliona gari, naliona gari nikikutazama.
Unaliona gari, wewe unaliona katika macho yako ya rohoni, lakini katika macho ya live ya wazi mimi sijaliona.
Okay.
Tofauti na hapo basi mtu itabidi atoka aenda akaibe. Lakini nachokisema kwamba Biblia imekubali baraka, na mimi nakubali kuwa na magari sio dhambi, nakubali kubarikiwa ni halali na ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu amesema tutakula mema ya nchi.
Yeah. Yes.
Lakini uwezo ukaamka ukakaa ukaanza kupokea, napokea gorofa hewa, napokea gari na daka.
Yes. Yes.
Yani inakuwa kama sijui ni akili wanadamu huwa zimefungwa. Unapokea, mtu atapokea hivyo, akishatoka bado yuko vile vile.
Ndio.
Lakini hapa amesema nimepokea. Unaona eh?
Ndio.
Lakini mimi ninachosema, Biblia imesema pia pamoja na baraka Mungu amesema atabariki kila atakaloliwekea mikono kulifanya.
Yes.
Ina maana mtu afanye kazi, akishafanya kazi akajenga nyumba ni sawa, hakuna dhambi. Mtu akafanya kazi zake, Mungu akambariki, akanunua gari, basi hakuna shida. Au Mungu akagusa mtu yeyote kwamba mnunulie mtumishi wangu gari, basi atanunua gari atampatia.
Yeah.
Unaona? Lakini hizi baraka hewa kwa kweli, mimi sizielewi.
Jamani mtazamaji, mimi pia ni mtumishi. Ukiguswa kunibariki gari.
Ni sawa.
Wewe nibariki tu. Hivyo basi mama, tuendelee sana hii zawadi ya Mungu kwa wanadamu.
Ndiyo.
Tunaona kwamba Mungu alikufa msalabani, na ni moja ya kitu ambacho ni cha pekee na cha msingi sana, ambapo katika kumalizia mwaka wetu 2024, huu mwezi wa 12 ndio siku sasa tunaenda kuadhimisha, ni siku ya kwenda kukumbuka yale mateso ambayo Yesu Kristo alipitia.
Ndiyo.
Lakini no, ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ni kuzaliwa kwa Yesu.
Ya kuzaliwa kwa Yesu. Ya tunaona kwamba kuzaliwa kwake kulikuwa kuna kusudi ambalo ni la ukombozi, kunikomboa mimi lakini pia na kukomboa wewe.
Maana ndiyo. Ya.
Mpaka sasa tufahamu hapa kuzaliwa kwa Yesu kuna maana gani kwa sisi wanadamu?
Ndiyo.
Kwa nini je asingetokea tu hivi? Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye mamlaka, lakini pia ni Mungu ambaye ana roho.
Ndiyo.
Mungu ni Mungu ambaye alikuwepo na ataendelea kuwepo. Kwa nini alizaliwa kama zawadi?
Ndiyo.
Kama amepata zawadi ya mtoto mwanamume, umeona?
Ehe.
Kwa nini alizaliwa? Kwa nini isingetokea tu tukamkuta kama muujiza akatokea shwa, mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Mungu? Kwa nini alizaliwa? Yaani ina maana gani sisi kwetu wanadamu?
Kwanza angetokea katika mazingira hayo, hakuna mwanadamu ambaye angemkaribia.
Okay.
Wote tungemkimbia. Pengine watu wangesema ni mzuka.
Umetokea hapo.
Okay.
Unaona? Uone tu kitu ghafla. Unajua mwanadamu kwa asili kwanza ni mwoga.
Okay.
Ukitaka kujua mwanadamu ni mwoga, ndio maana utamkuta atafunga milango, nje kuna mlinzi na mbwa wapo, bado na mlango wa sebuleni atafunga, mlango wa chumbani atafunga.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta nini?
Ndiyo.
Usalama wa maisha yake.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Mungu asingefanya hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tukumbuke kwamba tangu kitabu cha Mwanzo, wakati mwanadamu ametenda dhambi, unaona, kabla ya lile anguko, Mungu alikuwa na ushirika na wanadamu, kwa sababu walikuwa katika hali ya utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Yes.
Biblia inatuambia alikuwa akishuka wakati wa jua kupunga, anazungumza na wanadamu, anakuwa na ushirika nao, lakini walipotenda dhambi, Biblia inasema Adamu alikimbia na mke wake, wakamkimbia Mungu.
Ndiyo.
Sasa walipomkimbia Mungu, Mungu anatokea anawauliza, Adam, Adam, uko wapi? Niko huku.
Mhm.
Kwa nini uko huko? Nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Nani amekwambia kwamba uko uchi? Sasa Adamu badala alione lile kosa lake akasema ni huyu huyu
Mwanamke uliyenipa.
mwanamke uliyenipa. Maana Mungu usingenipa nisingefikia hapa nilipofikia.
Kabisa.
Unaona? Sasa basi kitu ambacho Mungu alikifanya, ukisoma Mwanzo 3:21, Mungu akatabiri ukombozi. Akachukua mnyama akamchinja. Mnyama wa kwanza kumwaga damu duniani alikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu.
Ndiyo.
Akawafunika mavazi ya ngozi. Alipowafunika yale mavazi ya ngozi yale, basi Mungu akaendelea kufanya utaratibu. Kumbuka wamemkimbia, wameenda mbali na yeye.
Ndiyo.
Kwa hiyo Yesu angetokea tu kama kutokea hivi, nakwambia hakuna mtu ambaye angekaribia. Nikupe ka ushuhuda kidogo nikiwa najibu hili swali.
Ndiyo.
Kuna watu kanisa fulani wakawa wanaomba, Mungu tunaomba tuonyeshe jicho lako tu hata moja.
Ehe.
Mungu tuonyeshe jicho lako. Wamekazana, wamefunga, wameomba, wamefanyaje? Sasa kawaida mwanadamu akiomba anasahau.
Mhm.
Siku wa siku wako kwenye ibada, madhabahu ndio iko hapo. Walishangaa wanaona jicho linatokea ukutani. Lile jicho lilipotokea likaendelea kupanuka, linajaza ule ukuta kwenye madhabahu, halafu kila mtu akiliangalia, yani anajiona jinsi alivyo ndani. Anajiona na madhaifu yake jinsi alivyo ndani.
Yes.
Yani lile jicho likawa linajaa likajaa ukuta ule wote. Nakwambia walikimbia kanisa zima, hakuna aliyebaki kanisani hata mmoja.
Hata mchungaji.
Wote walikimbia.
Ehe.
Lakini walikuwa wanaomba wamuone Mungu. Sasa Mungu anatokea, anawaonyesha tu katika ule utukufu wake. Kwa hiyo Yesu angekuja kwa design hiyo, hakuna mtu ambaye angesimama. Ndio ikabidi Mungu aanze kuwatayarisha wanadamu kisaikolojia. Akaanza kuinua manabii. Wakaanza kutabiri. Kwa mfano tunaona kuna nabii Mika alitabiri bikira atachukua mimba. Tunamwona nabii Isaya anatabiri, ndio maandiko haya tumeyasoma hapa, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Sasa mtu anapozaliwa lazima apitie kwenye tumbo la mwanamke.
Ndiyo.
Lazima apitie, avae mwili. Unaona kile kitendo cha Mungu ilibidi azaliwe kwa sababu alichukua mwili ili aweze kutukaribia wanadamu.
Ndiyo. Yes.
Unaona? Kwa hiyo akaanza kuwatayarisha wanadamu. Isaya anatabiri, maana Isaya aliishi miaka 700 kabla ya Kristo kuzaliwa.
Ndiyo. Yeah.
Unaona? Sasa ili kwamba tukio litakapokuja kutokea wasishtuke sana, waone kwamba Mungu alishasema.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakaendelea kutabiri, bikira atachukua mimba, mtoto atazaliwa, atakuja huko mbele ya safari. Kwa hiyo hata wakati ulipotimia wa kalenda ya Mungu Yesu kuzaliwa, ikabidi avae. Ndio maana tunasoma malaika anatumwa kwa Mariamu. Mariamu akiwa ni bikira, ijapokuwa siku za leo kuwapata mabikira mwanangu ni shughuli. Lakini Mariamu alijitunza akawa bikira. Alipokuwa bikira, Biblia inatuambia kwamba malaika anatumwa, anaambiwa utabeba mimba. Akasema he, Itakuwaje neno hili, maana simjui mtu mume bado.
Mm.
Maana haiwezekani mtu kuzaliwa bila mwanaume kuhusika.
Yes.
Lakini akamwambia nguvu zake aliye juu.
Mm.
Na hiyo ni sayansi ya Mungu ambayo iliwachenga sana wanadamu.
Mm.
Nguvu za Mungu zitakujilia, utabeba mimba, utamzaa mtoto.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana ikabidi Mungu kwa sayansi yake ya ajabu basi amshushe Yesu kwenye tumbo la Mariamu, akae miezi 9, kiwango ambacho Mungu alijiwekea.
Mm. Mm.
So unajua Mungu alichukua mavumbi ya ardhi mwanzoni, lakini baadaye akabadilisha, akaona akaanza kutengeneza miezi 9, basi Yesu akazaliwa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mimi najua kwamba Mungu asingetokea tu ghafla binivu, yani kwamba tu ametokea huyo hapa, yani kila mtu angekuwa anatimua mbio, lakini akavaa mwili ili atukaribie.
Ndiyo. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Ndio maana hata leo tunahubiria jamani, Yesu alizaliwa, Yesu alizaliwa.
Yeah.
Anasema kumbe aliuvaa mwili akaja kwetu ili atukaribie.
Yeah. Yes.
Lakini lengo na makusudi, kwa sababu Mungu alikuwa anaitafuta roho ya mwanadamu ili apate mwili ambao ataenda nao msalabani, atoe damu kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa watu, na akiisha kumaliza basi roho yake aingie ndani ya mwanadamu.
Mm. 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 Ndiyo. Okay. Okay, wow. Mama, sasa hapo kwenye mazungumzo umeniambia kama mwanangu siku hizi kuwapata mabinti ambao ni mabikira ni changamoto na ni kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu ya dhambi mama, dunia imeharibika.
Mm.
Kila mtu leo hii ni mjuaji. Yani kila mtu ukikuta yani mtu ambaye amejitunza kabisa, labda awe ni mcha Mungu.
Mm. Okay.
Kama ni mcha Mungu inawezekana.
Okay.
Lakini kama sio mcha Mungu, shetani yupo, roho za tamaa.
Mm.
Ndio maana utaona leo watu wanatembea uchi.
Mm.
Utaenda unakuta mtu anatembea uchi. Siku moja nilikuwa kwenye mji fulani, naomba tu nisiutaje, lakini nikaambiwa, mama, huu mji huujui, ngoja tukutembeze.
Mm. Mm.
Wakanichukua wenyeji wangu kunitembeza.
Yeah. Ndiyo.
Walinipitisha tu mtaa wa kwanza, wa pili, nikamwambia nimetosha. Yaani walinipitisha nikakuta mitaa wanawake wanajiuza
Kabisa.
kabisa, wanajiuza, mabinti wanajiuza. Mwingine anakuambia yani mimi ya kwangu bado yamesimama.
Eh eh.
Yani wako kama walivyozaliwa, wanajiuza.
Eh eh.
Na watu sasa, mimi nikashangaa, wanapita na magari yao, wanafika, anaangalia, anachagua, anaweka kwenye gari, anaenda afanye mambo yake, akimaliza alfajiri anarudi, anamrudisha.
Mm. Mm. Eh. Anarudi. Mm.
Walinipitia mtaa wa kwanza, wa pili, nikamwambia sivumilii kuona uovu wa namna hii.
Mm.
Kwa hiyo ulimwengu umeharibika.
Mm.
Mili ya watu leo inawaka tamaa. Ndio maana utakuta mtu ana mwanamke nyumbani hatosheki naye, ana mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Ana mwanaume nyumbani hatosheki naye, ana mwanaume mwingine nje.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tamaa, roho ya tamaa, watu, yani dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora.
Mm.
Watu walivyowakiana tamaa. Hata leo watu wanawakiana tamaa. Watu wanaingia kwenye nyumba za ibada kuabudu, lakini tamaa zinawatesa wanadamu, tamaa.
Mm.
Ndio maana bado niko kwenye pointi yangu ile ile. Mungu akatoa mwokozi wa kutusaidia, akatupa zawadi ya kutusaidia, kwa sababu hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Mm. Mm. Wenyewe.
Kwa hiyo ndio maana hali ya dunia leo, mama, watu wanatembea uchi, Wanatembea, unakuta mtu kavaa kanguo kako hapa, Kanguo ambako kanaonyesha viungo vingine ambavyo akiviona mtu asiyehusika lazima vinamwasha tamaa.
Mm. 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 Okay. Sasa mama, wewe uko hapa na unawakilisha wachungaji wengi, unaona yamkini kuna wachungaji wengine ambao wako wanakutazama, lakini pengine kuna wachungaji wengine wenyewe ambao wameshachoshwa sana na vitendo kama hivyo vinakuwa vinaendelea, wasichana kuvaa uchi, vijana kujiingiza kwenye vitendo ambavyo sio vizuri vya kuvuta bangi, madawa ya kulevya na mambo machafu na mambo kama yes.
Ndiyo. Na ushoga. Lana leo unakuta Mungu aliumba mwanamke aolewe, lakini leo hata wanaume wanaolewa.
Mm. Kwa kweli.
Sasa mtu anapokuwa shoga, si maana yake tu tuwaite misezi fulani. Kitu ambacho Mungu hapendi.
Mm-hmm.
Ndiyo.
Ni kweli. Sasa nyinyi kama wachungaji mmejipangaje sasa hasa kuweza kutokomeza vitu kama hivi na uovu wa namna hii? Au ndo tuseme labda nyinyi wachungaji mafundisho yenu yamelegalega, watu hofu ya Mungu imeondoka kabisa, au ni mioyo ya watu ndio inazidi tu kuwa migumu? Kwa hiyo ninyi mmejipangaje hasa kama wachungaji?
Yaani kama wachungaji tulivyo, sio kama, ila ni wachungaji hasa, maana sio kama, ni wachungaji hasa.
Okay.
Tumejipanga. Kwa mfano mimi binafsi nimejipanga kuhubiri Injili, nahubiri mitandaoni, nahubiri live, nahubiri kwa njia ya kuandika vitabu.
Ndio. Yes. Wow.
Unaona?
Mm.
Yaani kwa njia yoyote ile mtu apokee ujumbe wa neno la Mungu.
Mm. Mm.
Ambaye hata niona mitandaoni basi akibahatika kuniona live nashukuru.
Mm.
Ambaye hata niona live basi anione kwa njia ya vitabu.
Atakuona hapa na Star TV pia.
Ataniona na hapa Star TV pia.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu tumejipanga kuhubiri Injili, maana Biblia inasema lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni kote.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ninawaonya watu kwamba waache vitendo viovu, lakini zaidi ya yote Yesu.
Mm. Mm.
Unaposherehekea Krismasi hii au unapoishi hapa duniani, tujue kwamba tulikuja kwa mpango wa Mungu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi niseme, pamoja na watumishi wengine najua wapo wanaokereketwa.
Mhm.
Sasa kwa mfano unakuta mtu anaingia amevaa, anaingia kanisani labda ni mwanakwaya.
Mm.
Na si unajua shetani pia, Mungu akinipa neema nitazungumza siku moja.
Yeah.
Shetani ana ugomvi na mwanamke.
Yes.
Ndio maana utakuta kwamba leo wanaotembea uchi wengi, japokuwa na wanaume wapo lakini ni wachache.
Eh.
Wanaotembea, idadi kubwa ya wanaotembea uchi ni wanawake.
Ndio.
Na ukimuonya anakasirika.
Sana. Mm.
Yaani anakasirika, huwezi kunipangia. Siku moja nilitaka kupigwa.
Pole mama, pole sana.
Nilitaka kupigwa, nilikuwa kwenye daladala mahali.
Eh, eh.
Sasa mbele yangu kukawa na mtu amekaa, nguo yake imebana, halafu huku hajafunga zipu, iko wazi.
Yeah. Okay.
Wanaume, nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma yake.
Mm.
Sasa wanaume wakaanza kulalamika, yaani wanawake mnatutesa.
Mm.
Yaani mnatutesa kulingana na maumbile yao walivyoumbwa.
Ndio.
Yaani mnatutesa. Mwisho wakaniambia, mama, mfungie huyo zipu yake.
Mm.
Funga hiyo zipu, hawezi kututembelea uchi hapa.
Mm.
Sasa mimi kwa ule Usamaria nikashika tu ile zipu, nikamwambia samahani na kufungia zipu.
Ehe. Mhm.
We, aliwaka moto, kwani umenivalisha wewe?
Mm. Ehe.
Akanyanyuka anataka kunipiga. Walionisaidia ni wale wanaume, wakasema tumechoshwa na utembezi wenu wa uchi hapa, mguse huyu mama basi uone, wote humu tutakushambulia.
Mm.
Akasema namsubiri atakaposhuka. Namsubiri atakaposhuka. Anasema atakaposhukia huyu mama na sisi tutashuka, tuhakikishe usalama wake kwanza.
Ni binti huyo anaongea hivi.
Ni binti anaongea, tena binti ambaye ukimwangalia kwa nje
Eh. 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 Hello.
Siku nyingine nikawa niko Kampala, yaani nakwambia, nikamwona dada mmoja anajiuza, anatembea na timu ya wanaume 20, wote wanamfuata, yuko uchi, yani hata vinauzi hata kuviongea.
Eh. Mhm. Jamani.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba leo unakuta kwamba baadhi ya wanawake wengine wanatembea uchi.
Mm. Yes.
Lakini mimi nitoe wito tu kwamba jamani, Mungu aliona uchi haufai, ndio maana akatengeneza mavazi ya ngozi akawafunika.
Ndio. Yes.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo turudi kwenye uchaji.
Mm.
Ukivaa kwa heshima, hata kama ni binti hujaolewa, Mungu atakupa mwanaume.
Mm. Amen. Yeah.
Mungu atakupa tu mwanaume.
Amen.
Hatutafuti wanaume au mtu atafuti mwanaume kwa kujiuza aonyeshe viungo vyake nje.
Kabisa. Mm-mm.
Hapana.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo mimi nimejipanga kuhubiri na kuisema kweli ya Mungu na kuielimisha jamii, lakini zaidi ya yote wamgeukie Yesu.
Mm. Wow. Mm.
Maana Yesu akiwemo, mengine ni maroho tu mama.
Mhm.
Sasa unakuta kama mtu sasa kwanza huwezi ukatembea, huwezi ukavua nguo zako kwa mfano chumbani, halafu uanze kujiangalia kwenye vioo vikubwa.
Kabisa. Eh.
Kumbe Mungu hivi ndivyo alivyoniumba.
Eh.
Hivi kumbe sina kwani kazi.
Ndio.
Lakini mimi niseme tu kwamba tumejipanga kuihubiri injili ya kweli, ijapokuwa
Yeah.
leo kuna magrupu, kuna tunaohubiri injili ya kweli na kuna wengine ndio hao waliouliza swali wanataka pesa.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Wanafanya huduma kwa ajili ya pesa, na hayo ni maandiko yanatimia.
Mm. Ndio.
Maana hizi ni siku za mwisho, ujio wa Yesu Kristo uko karibu.
Mm. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unabii lazima utimie, na unapotimia unatimiaje?
Mm. Ndio.
Unaona? Au mtu na utimizaje unabii?
Mm.
Kwa mimi nitoe tu wito kwamba wanawake wavae vizuri makanisani, wasivae nguo zenye majaribu.
Ndio.
Unajua sasa kuna nguo, kwa mfano tunapokuwa katika ibada, wakati mwingine tunaimba inua mikono useme ni Bwana.
Eh.
Sasa unapoinua mikono unakuta mwingine hizi zinaonekana, hivi vinaonekana, yani ni shida.
Eh. Eh. Eh.
Ehe, ndio mtu umekaa, mhubiri yuko kule mbele, mwisho utamchanganya.
Mm.
Badala aseme Biblia inasemaje, atazunguka madhabahu nzima, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema. Anatoka mwanzo huu mpaka mwisho huu. Biblia inasemaje?
Yes.
Kumbe umemchanganya. Kwa tuvae tu nguo za heshima kama Mungu alivyokusudia.
Okay, wow. Asante sana mama. Nimefurahi sana siku ya leo sana. Sasa mama, zawadi pia ambayo tumepewa na Mungu kwetu sisi, kingine pia umezungumzia ni wokovu.
Ndiyo.
Umeona? Sasa kuna lile andiko ambalo linasema kwamba watakwendaje pasipo kupelekwa.
Ndiyo.
Umeona? Sasa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanalitumia hilo andiko vibaya, ambapo unakuta katika biashara ya Injili mtu anasema neno la Mungu limesema watakwendaje pasipo kufanyaje kupelekwa.
Pasipo kupelekwa, ndio.
Kwa inabidi mtoe fedha ili tuweze kuwahudumia, ili tuweze kuwaletea maneno ya Mungu. Umeona? Unakuta baadhi ya wachungaji wanasisitiza kutoa sadaka kiwango fulani, wakati tunaona kwamba kwenye Biblia yule mwanamke mjane alitoa kila alichokuwepo nacho.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Lakini sasa hivi utaambiwa kutoa sadaka ni kuanzia labda shilingi 5,000 na kuendelea. Wakati kanisani kuna makundi mbalimbali, kuna ambao hawawezi kupata hiyo 5,000, kuna ambao hawawezi kupata hata 1,000. Umeona eh? Lakini kwa sababu ana moyo wa kupenda anaweza kutoa kile alichokuwapo nacho.
Ndio.
Sasa mama, wewe unalisemeaje swala kama hili, kulitumia hilo andiko la watakwendaje pasipo kupelekwa kutafsiriwa katika namna ambayo sio namna nzuri?
Kwa kweli sio tu andiko hilo wanalitafasiri hivyo, na kuna baadhi ya maandiko mengine wanayatafasiri vibaya.
Yes.
Kwa mfano, andiko lingine ambalo wanalitafasiri vibaya ni pale Yesu alipogeuza maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana ya Galilaya.
Okay.
Na lenyewe wanalitafasiri vibaya.
Yeah, ni kweli.
Lakini ukweli usiopingika kwamba Yesu hakutengeneza pombe. Na ndio maana hakuna kila kiwanda ukikuta kilichotengeneza kitu fulani wanaweka ile nembo yake pale kwamba hiki kitu kimetengenezwa mahala fulani. Sasa kwa Yesu hakuna kiwanda chochote alichoacha ambacho kingewekwa nembo ya Yesu kwamba ameacha kiwanda hiki hapa cha kutengeneza haya.
Yeah.
Na maandiko mengine wanageuza vibaya kwamba Sulemani alikuwa na wanawake alikuwa na wanawake 700 na masuria 300.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanayatafasiri vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo andiko linasema andiko huua, lakini Roho wa Mungu anahuisha.
Uisha.
Nisema kwa habari ya andiko hilo andiko kutoa sadaka ya injili sio vibaya. Lakini hakuna mahali ambapo tumeagizwa kupanga. Umpangie kwamba mtatoa 50,000 naenda kuhubiri mahala fulani, wewe 100,000, wewe 100,000. Kuna kitu ambacho kinaitwa machangizo. Kwa mfano, unakuta labda tunafanya maendeleo ya kanisa, labda tuna ujenzi wa kanisa. Unaona? Sasa pengine anasema jamani, wenye uwezo wa kutoa hiki maana ni changizo la ujenzi wa kanisa. Lakini sasa kwa habari ya sadaka ya injili, sadaka ya injili anatoa kile mtu ambacho Roho wa Mungu anamsukuma kutoa. Kama nilivyosema kwamba Roho Mtakatifu ndio ameachwa mafuta, ndio ameachwa kiongozi wa kutuongoza na kutuweka kwenye kweli yote. Kwa kweli unaweza kukuta kwamba sasa ndio hiyo hiyo yarudi kwenye pointi yako kwamba mwingine unakuta kwamba anatumia nafasi hiyo kama biashara.
Ndio.
Unaona? Anatumia kama biashara. Lakini kusapoti injili sio vibaya. Tunatakiwa kwamba tuisapoti injili.
Injili.
Unaona? Kwa mfano unaweza kuta kwamba kwenye vipindi kama hivi kuna watu naona wanahubiri kwenye vipindi vya mbalimbali mnakuwa navyo, nafikiri mwenyewe ni shahidi, vile vipindi vinahitaji kulipiwa, vinahitaji gharama.
Ndio.
Kama Mungu amesema na mtu hata kwamba jamani, msapoti hii huduma ili uweze kwenda. Kwanza kumbuka sisi watu hapa wa Afrika naweza kusema kama kuna makanisa na wamishonari ni machache, ni machache sana hayo makanisa.
Ndio.
Sana umishonari wa wa mfukoni na wale ambao Mungu atawagusa. Jamani, naomba msapoti hiki kipindi kiweze kuendelea cha mafundisho, sio dhambi. Lakini ile kwamba mimi niseme sasa ndio uanze kuwapangia watu sasa, nataka milioni 1, nataka hivi na hivi, labda Mungu amesema naye, sina uhakika, lakini sijui.
Okay, basi mama, kwa kumalizia unaweza maana muda wetu umeshakwenda, unaweza ukaongea na watu wawili watatu hapo, ukawaambia unapatikana wapi, wakitaka kuja kanisani kwako, wakitaka kukualika kwenye mikutano mbalimbali ama kanisani kwa ajili ya kutoa huduma ya kuhubiri, maana mimi mwenyewe neno kwa kweli leo limeniingia.
Ndiyo.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hivyo mama karibu, lakini pia unaweza kutoa hata ushauri na wito kwa watumishi mbalimbali, lakini pia na kwa binadamu.
Ndiyo. Nashukuru kama nilivyosema, kwa jina naitwa Dr. Monica Mbaraka. Mimi napatikana Sirari, mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Yeah. Wow.
Ndio kanisa liko pale, ukija pale tuko hapo na mume wangu mpendwa ambaye namshukuru Mungu kunipa mwanaume huyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Askofu Julius Mbaraka.
Mungu akubariki.
Amina, ambaye ananiruhusu kuifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ninashukuru sana, kanisa liko tu hapo mpakani. Ukifika pale basi utatupata, tuko pale. Lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Narusha mahubiri YouTube channel. Utanipata huko Instagram, utanipata Facebook, utanipata TikTok. Kwa sababu ulimwengu leo umehamia huko.
Yes, ni kweli, dunia kiganjani.
Dunia kiganjani.
Yeah.
Huko huko kiganjani nikawa naona mwanamke mmoja yuko uchi na yeye anatangaza, nikasema yeye Mungu tusaidie.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ninapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Dr. Monica Mbaraka. Kwa hiyo nikukaribishe popote pale ulipo kushare, kucomment, kusubscribe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ili kwamba upokee mafundisho. Lakini pia kama nilivyosema, nimeandika vitabu, nina matoleo 6. Nina kitabu kinaitwa Mke Mwema, ni nani awezaye kumuona.
Wow.
Nimezungumzia mambo ya ndoa. Na hivi sasa kuna vitu tunakamilisha kidogo kidogo, lakini kilishatoka ili kiweze kuingia mitandaoni.
Yeah.
Nina kitabu cha kazi za wazee wa kanisa, maana na mashemasi, lakini leo unakuta mzee wa kanisa watagombana na mchungaji mle, vitu kama hivyo. Lakini nina kitabu kingine kinaitwa Je, unawajua mitume wa kweli na manabii wa kweli na wa uongo?
Yes.
Ehe. Nina kitabu kingine kinaitwa Mwanamke na Maombi ya Maombolezo.
Yeah. Wow.
Nina kitabu kingine kinaitwa Ibada za Leo, Je, ni nani anayeabudiwa? Unaona? Kwa hiyo na vitu kama hivyo si muda mrefu vitakuwepo mitandaoni. Lakini pia sasa nizungumze kwamba lakini pia napatikana hata hapa. Mimi naamini Mungu ataniwezesha, nitapatikana mara kwa mara kwenye ofisi za Star TV kwa namba 0765 64 40 24. Hiyo ni namba yangu ya ofisi.
Yes.
Lakini kama una mambo ya binafsi na mimi, kwa mfano YouTube, WhatsApp, napatikana kwa WhatsApp ya namba ya Airtel 0784 93 62 50.
Wow.
0784 93 62 50.
50.
Lakini nitoe tu tukiwa tunakamilisha, nitoe tu mwaliko wa watu wote kuokoka kwa kweli.
Yes.
Lakini nitoe wito kwa watumishi wa Mungu wote waihubiri kweli ya Mungu pasipo kuangalia masilahi.
Yeah.
Mimi ninajua tukihubiri ukweli wa Mungu, Mungu amesema ataiamuru baraka itakuja.
Amen.
Kwa hiyo baraka hii itakuja.
Amen.
Yawezekana mwaka huu pia kwa watu wote umepita mahali umekuwa na changamoto za kutosha, magonjwa, sijui kama muda utaruhusu nikuombee tu hata nikutamkie baraka kidogo.
Muda wetu upo, yaani umetutupa mkono kabisa.
Asante sana.
Yeah, naweza kusema tu neno moja basi.
Basi Mungu wa mbingu na nchi awaponye, Mungu awabariki. Tuonane tena wakati mwingine, lakini nifuatilie kwa namba hizo, nifuatilie YouTube channel, utanipata huko. Kama unahitaji vitabu basi tutawasiliana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kutakia sikukuu njema na kutakia upokee zawadi hii, maana katika zawadi hii wengine wataambulia matatizo, magonjwa, kuambukizwa. Naomba uambulie kupokea wokovu. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana akutendee mema. Kama hujaolewa basi Mungu akupe mume katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Oh, amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi mtazamaji wa Star TV, naamini kwamba umebarikiwa sana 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 na kipindi kizuri cha siku ya leo cha Amka Tumsifu Mungu. Na mimi nikusii usiache kutazama kipindi hiki kila siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 mpaka hivi sasa tunavyohitimisha. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kutuma ujumbe wako hapa, lakini niombe radhi kwa sababu siweza kuzipitia kutokana na muda wetu, lakini tuko pamoja, ninakupenda na Yesu anakupenda. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine. Mimi ni Jacqueline Venant, nakupenda na ninakuthamini. Kwa heri.
Sikutazama kila siku.
ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila